Okay, mwenyekiti, kama ambavyo jemedari amesema tuko live hapa na maswali tunayojiuliza hapa, na wewe tunaanza kukuuliza swali letu la kwanza. Ukimya umetanda sana wakati wa dirisha la usajili. Bado siku 15, wanasimba wako kimya sana, waelewi usajili unafanyika, hamjatambulisha mchezaji, tunaona tu tetesi za hapa na pale, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Tunatamani kusikia dirisha hili la usajili kwa upande wenu Simba mmefikia wapi na maendeleo yapoje mpaka sasa?
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na ninyi hapo asubuhi hii, na mimi nilitegemea saa hizi ungekuwa huko Morocco, nilisikia kama ukiripoti kutoka huko, lakini kwa kuwa upo hapa basi ni kushukuru wewe na wenzio.
Ndiyo.
Sisi tunaendelea vizuri, maandalizi yote yanayotakikana yanafanyika kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea na mahitaji ya benchi jipya la ufundi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linatupa wasiwasi mpaka sasa. Kama ulivyosema, inawezekana ikawa mashabiki wana wasiwasi kuona kwamba labda hatujatangaza mabadiliko yoyote. Yapo maeneo ambayo benchi letu jipya la ufundi limetoa mwongozo kwamba linataka ifanyie marekebisho ili kuongeza uwezo wa performance ya timu yetu, na tunaifanyia kazi, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na hilo.
Na kwa sababu siku zinasogea, mpaka sasa mmefanikisha saini ya wachezaji wangapi mwenyekiti?
Ninachoweza kusema tu kwamba tunaendelea na marekebisho hayo. Ikiwa tuna taarifa nzuri rasmi inayohusiana na hilo tutatoa. Ni vigumu sana kuweza kukadiria idadi au kusema namba, lakini tuko katika nafasi nzuri.
Safari hii kidogo imekuwa ni tofauti na misimu mingine ilivyo kawaida ya Simba, mabalaa kushuka mjini na kadhalika, lakini mnakwenda kinyonge sana. Nini changamoto?
Simba haijawahi kuwa wanyonge na haitakuja kuwa wanyonge, lakini kikubwa ambacho kimejitokeza sasa, tunaona kwamba kuna jitihada kubwa za propaganda ambazo zinatengenezwa na watu wengine, na sisi tunaona kwamba tukianza na sisi kuelezea itakuwa tunaingia kwenye mkumbo huo huo wa kutumia propaganda zaidi. Imani yetu ni kwamba vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Usajili wenu unaangalia mambo yepi ya msingi hasa wakati ambapo timu inapambana kutaka kuchukua ubingwa na mfanikiwi mpaka sasa?
Huo ndo mtazamo wako wewe, alafu unawezaje kusema kwamba hatuwezi kufanikiwa wakati tumecheza mechi 5 tu ndani ya hiyo ligi? Kwa hiyo tayari nyinyi mmeshapata na bingwa wa ligi mwaka huu.
Watu wameanza na ubingwa wa Mapinduzi tu, sio wa ligi.
Ngoja kwanza, Na tayari mmeshapata bingwa wa ligi mwaka huu.
Ndio.
Hili kombe la Mapinduzi ambalo mnawasifia hao waliochukua, si tumechukua sisi mwaka juzi, mkawa mnasema halina thamani yoyote. Asubuhi njema, niwatakie heri.
Tunaongelea mwaka huu. Asante sana.